Tunayo, tunatamba nayo, si unanielewa?
Yaani kila siku anatiwa bahati na
Mmepewa tu bahati ndio.
Ai, na nyie mngepewa
nani?
Ndio hivyo.
hiyo bahati mngeitumia.
Ai.
Mbona nyie hamjapewa hiyo bahati?
Hatujaamua, lakini tungeamua nyie msingechomoa nyie.
Hamna lolote.
Mmeamua, mbona mlikaza mwanzoni?
Eti.
Mbona mlikaza?
Mtokeni.
Hai. Kumekucha.
Eh, eh.
Vipi?
Eh, eh.
Makubwa.
Kumekucha.
Wengine hao. Vipi tena?
Dada zangu, naombeni mkate japo kidogo na mimi nikale.
Yaani kuna harufu naisikia, kwanza kuna harufu naisikia hapa.
Mkate. Yaani ananuka.
Mazingira yote yamebadilika.
Hatuna makopo sisi.
Yaani hapa nilipo sijala tangia jana.
Kione si kimakonde.
Kwa hiyo kama hujala sisi tukusaidie nini?
Ndio hapo.
Eh, eh.
Naombeni msaada, nisaidieni dada, japo mkate kidogo tu.
Kwa hiyo kuzunguka kote ukaona sisi ndo tunakula peke yetu.
Si jamani. Si ukauze makopo hayo. Nimenunua kimkate changu nile, nina njaa.
Haya, mama la kwako hilo.
Jamani.
Mkate, umeonekana mkate.
Yaani lichafu kuwa usishike. Ufanye kuondoka sasa.
Anakula kiulafi.
Sijachekecheka.
Hajanawa.
Ila dada, nikwambie kitu,
Eh.
aliyeninyima mimi ndo kakupa wewe.
Tayari mshapewa mkate, kataka mkate.
Hapo sasa.
Nataka mkate, mkate.
Nataka mkate kashapewa.
Maisha ni kama gwaride, ukisikia mbele nyuma geuka, wa kwanza na kuwa mwisho na mwisho na kuwa.
Unataka nini sasa? Ana kiu.
Ah, mama rafiki yangu.
Eh, eh.
Anaona tu aibu shoga yangu kuomba.
Mpe. Unampaje hivyo na wewe mfungulie ummiminie. Eh.
Nilikuwa nataka nisahau ndugu wangu. La. Kumbe kuna watu wa kuasili lakini sio wakuta makopo.
Mkubwa.
Hey, mama, mama. Hebu ufanye utoke.
Tu.
Mama, mama, mama.
Mama.
Jamani.
Astaghfirullah.